Muda mwingine tena ambao tumepata nafasi mbele za Mungu ili tuweze kushirikishana neno la Mungu saa hii. Neno la Mungu kwenye Yohana 3:16 linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Utaweza kuona kwamba Mungu amependa ulimwengu ambao ni sisi tulipokuwa tungali wenye dhambi, hata akamtoa mtoto wake pekee, ili kila mtu atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa utaweza kuona jinsi pendo la Mungu lilivyo kuu. Lakini sisi ambao tulipendwa hata Mungu akamtoa mwanae pekee aje afe kwa ajili ya dhambi zetu, tunayomrudishia Mungu sio upendo, bali ni ukatili wa hali ya juu, ni kiburi cha hali ya juu. Kwa sababu mtu hawezi kumrudishia mtu anayempenda ubaya, lakini sisi tunarudisha ubaya. Kwa kupendwa na Mungu tunayarudisha mabaya tena kwa Mungu badala ya kurudisha upendo kwa jinsi alivyotupenda. Ndio maana unakuta kwenye Wakorintho wa kwanza 13:1 neno la Mungu linasema ya kwamba ujapo sema kwa lugha za malaika na kuwa na imani timilifu kiasi cha kuhamisha milima, kama huna upendo ni kazi bure. Sasa unabaki unajiuliza, huu upendo ni upendo wa jinsi gani? Kwa sababu upendo wetu sisi wanadamu ni pale ambapo tunataka Mungu atufanyie mema, sisi turudishe mabaya kwake, badala ya kuona kwamba ametupenda upeo hata kumtoa mwanae pekee, basi na sisi tuweze kutenda mapenzi, tuweze kumfurahisha kwa kutenda mapenzi yake, kwa kuto kutenda dhambi, kwa kuto kumuudhi. Kwa sababu hicho kitu utaweza kuona kwamba kinamuudhi Mungu kiasi cha kumtoa mwanae pekee afe kwa ajili ya dhambi. Ni kitu kinachomuudhi Mungu sana. Lakini sasa marejesho yake kutoka kwetu sisi wanadamu kwenda kwa Mungu ni vitu viwili tofauti kabisa. Lakini hata ukiangalia neno la Mungu linazidi kusema kwamba kwenye Wakorintho wa kwanza ni 13:13, yanadumu matatu: imani, tumaini na upendo. Lakini katika hayo matatu lililo kuu ni upendo. Sasa unajiuliza kama imani yenyewe haiwezi kufua dafu mbele ya pendo, ni kitu cha jinsi gani? Kwa hiyo hata tujapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuhamisha milima, kama hatuna upendo ni kazi bure. Ni kweli kabisa hilo neno, kwa sababu imani ni kwamba tunazo watu, tuna imani tofauti tofauti, na kila mtu anaona imani yake ni sahihi mbele za Mungu. Lakini tuangalie, je, usahihi wake ukoje? Tunatendaje mbele za Mungu aliyetupenda kwa namna hiyo? Utakuta sisi tunataka Mungu atutendee mema, atuweke kuwa hai, atufanye kuwa wazima ili tutende dhambi. Lakini hilo alikuwa kusudi la Mungu, kwa sababu aliona ubaya wa dhambi, ndio maana akataka kututoa huko kwa njia ya kumtoa mwanawe wa pekee, ili tunapomwamini basi tusipotee, bali tuwe na uzima wa milele. Na pia kwenye Warumi 10 mstari wa 13 neno la Mungu linasema kwamba pendo halimfanyii jirani neno baya, halimfanyii jirani neno baya. Basi pendo ndio utimilifu wa sheria. Sasa utaweza kuona sisi tunapaswa kujua pendo ni kitu gani. Ni kweli kabisa utekelezaji wake utaona kama tunatekeleza katika sheria, lakini tukitekeleza pendo la Mungu kwa namna ya sheria hakuna ukamilifu huko, kwa sababu tukikosea juu ya moja tumekosa juu ya yote. Na kwa sababu hiyo ni haja ya moyo wangu, nimekuwa natafuta sana kujua hasa pendo la Mungu ili kwamba lipate kujumuisha vitu vyote, kwa sababu kwenye Warumi hiyo anasema kwamba pendo ndio utimilifu wa mambo yote. Pendo ni zaidi ya sheria. Sasa tukitaka kumpenda Mungu katika namna ya kutimiza sheria, bado tutakuwa pale pale kwamba ni kitu ambacho hakitamfurahisha Mungu, kwa sababu kwa matendo ya sheria hakuna mtu atakayemwona Mungu. Lakini sasa pendo likoje? Tufanyeje ili kwamba hiyo sheria ipate kumezwa ndani ya hilo pendo badala ya kudhihirika ndani ya pendo kwa matendo ya sheria? Kwa hiyo ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe sijakamilika katika eneo hilo. Ninazidi kutafuta kwamba tufanyeje mbele za Mungu Ili hilo pendo, sheria ikamilike ndani ya pendo, badala ya pendo kutimizwa kwa njia ya sheria ambapo hatutaweza, kwa sababu sheria zilikuwepo na Mungu alipokuja, Yesu alipokuja alizikuta sheria zipo, lakini alikuta wanadamu tumesha chochora sana, hazikuweza kutusaidia, na kwa matendo ya sheria hatuwezi kutimiliza ule upendo wa Mungu. Lakini inabidi tutafute kujua kwamba pendo la Mungu likoje, ili ile sheria ipate kutekelezwa huku ikiwa imemezwa na pendo, ikiwa imemezwa na pendo la Mungu, iwe ndani ya pendo la Mungu badala ya kuwa kama sheria peke yake. Nimependa kushirikisha hilo neno ili kwamba kama mtu ataweza kupata ufunuo wa namna ya kumpenda Mungu kama baba yetu Mbarikiwa alivyopata ufunuo wa kuhubiri Injili kwamba tumpasie yule mfungaji, basi tuweze kujua kwamba tufanyeje ili ile sheria imezwe na pendo la Mungu. Tufanyeje ili sheria imezwe na pendo la Mungu, ambako ndani ya pendo ndio kuna utimilifu wa sheria. Ni mtihani kwangu mimi pia na kwa kila atakayesoma hiyo clip, aweza kama amepata ufunuo basi kuweza kutusaidia kujua kwamba sheria imezweje ndani ya pendo ili utimilifu upate kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nashukuru kwa hayo. Najua kwamba itakuwa ni mtihani kwetu, vichwa vitafanya kazi na kujua kwamba tutafanyaje ili kuweza kutimiza pendo la Mungu katika ukamilifu wote na sio kulitimiza katika sheria ambapo hamna ukamilifu. Amen, amen, amen.